Eyo, mambo vipi mfuatiliaji wangu wa Fety Media, ni time nyingine tulivu tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupashana mahabari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Cha msingi ni wewe kukaa karibu na sisi kuhakikisha upitwi na chochote ama lolote kutoka hapa kwetu Fety Media. Mambo ni mengi sana time hii hapa, so cha msingi ni wewe kuhakikisha umesha subscribe na kutana on notification ili kuendelea kujipatia mahabari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Kuna habari za michezo, burudani, mikasa, entertainment news na vitu vingine tofauti tofauti utakutana navyo hapa Fety Media. Kwa mdau wa masuala pia ya siasa, basi tutakuwa tunajitahidi kuchombeza chombeza na habari za siasa ili mradi pia na wewe upate kuwa miongoni mwa watu ambao mnazidi kuhabarika zaidi katika habari hizo za siasa, sababu mji umechangamka, mji ni wa moto kuelekea uchaguzi mkuu hapa nchini kwetu Tanzania bara na visiwani. So tutahakikisha tunakuletea A to Z kuanzia mgombea wa CCM mpaka Chadema, kuanzia nani kashinda mpaka kashindwa, kuanzia nani anakimbia na kuogopa na nani ambaye hamuogopi mwenzie. So kaa hapo hapo, vitu konki, vitu moto vitakujia hapa Fety Media. Bana, kubwa kuliko ni kuhusiana na ujio mpya wa korabo ya ndugu yetu Barnaba Classic pamoja na Diamond Platnumz almaarufu Mopao na Chibu Dangote kuachia ngoma yao inayokwenda kwa jina la Salama. Ngoma ni nzuri sana, kinoma noma, watu wameipenda, watu wameipokea kwa mapokezi makubwa. Kama unavyojua bwana, katika msafara wa kenge basi huwa na mamba hawakosekani. Wanakwambia katika msafara wa mamba kenge vile vile nao huwa hawakosekani. Tuachane na hayo, nitakurudia baadaye kuhusiana na msemo huo hapo. Bana, siku ya jana ndugu yetu Barnaba Classic Mopao akawa ameitagi ngoma yake pale Salama featuring My Blood. Diamond Platnumz akamtagi pia naye akaandika out now worldwide, aya iteni ma ex wote tuwachambe. Umeona? Then akawa amekwambia learn in all digital platform, kwamba anaambia kimbilieni katika digital platform kwa ajili ya kuendelea kujistream au kupata ngoma hiyo ya Salama. Kubwa kuliko ambalo waambia wamelinyaka hapa ni haya iteni ma ex wote tuwachambe. Umeona hiyo kauli yake ya kutumia kwamba iteni ma ex wote tuwachambe, watu wameichukulia au wameibeba kwa ubaya au vibaya kwa moja au nyingine, kwamba kwa nini yeye kama msanii wa kitambo, na ukikumbuka ngoma za Barnaba bado robo saa na ngoma zake nyingi magumegume magubegume na vitu gani, ngoma zilikuwa ni nzuri kipindi hicho, watu walikuwa wanamkubali na aina yake ya muziki ambao alikuwa anaufanya. Lakini kwenye upande huu ambao amekuja na kudhihirisha wazi kwamba kilichobaki sasa hivi kwake yeye ni michambo na sio kuimba, watu wameshangazwa wengi na wameona kama wasanii wa bongo ambao wanawish kufika global huko, wanawish kuja kupokea matuzo au kuingia katika nominees za tuzo za BET kama ndugu zetu au dada yetu mdogo wetu Abigail Chams alivyoingia kutuwakilisha taifa, ni ngumu sana kwa sababu wamebase kwenye masuala ya nyimbo za kuchambana, nyimbo za kusodoana na nyimbo ambazo za kutoa na diss tu kumsema fulani au vitu gani gani, yani maex hivyo hivyo. Lakini kwenye creativity zaidi kuangalia mbele kwamba nahitaji nini, nifike wapi, imekuwa ni ngumu sana kutokana na watu wengi wamekuwa wakitarget kwamba mimi nikitoboa bongo watu wakinijua, nikipita kona fulani wanyosha vidole, wananiita kwa jina langu la superstar, basi nitakuwa nimemaliza kihivyo. Ndio tumeona wasanii wengi sana wamekuwa wakitarget hivyo, lakini ukiangalia wasanii wenzetu wa nje wakipambana zaidi watoke ndani, wapate umaarufu ndani ya nchi mpaka nje ya nchi. Na ndio maana tunaona pia katika hata wenzetu waliotupita katika level za music Afrika, nazungumzia Nigeria, ni maarufu ndani ya Nigeria, nje ya Nigeria, ndani ya Afrika, nje ya Afrika. Kwa ni kitu ambacho pia wamekiona zaidi kwamba target yetu sisi sio kutizamika ndani, tunaangalia na soko la nje, sababu pia ndio soko ambalo lina hela, linaingiza pesa ulimwenguni. Kwenye upande huo pia, baada ya kutoa yeye shukrani zake za kipekee kabisa kwa ndugu yetu Diamond Platnumz ambaye ndo amemshirikisha, wamefanya goma hilo la pamoja la Salama. Basi kwenye upande wa ndugu yetu huyu Mwijaku akusita, akukaa kimya kuzungumza ya moyoni zidi ya ndugu yetu Barnaba. Yepi ni yapi? Nisikilize nikusomee kile kitu ambacho amekiandika ndugu yetu yo.
Mwijaku kwenda kwa Barnaba. Ameandika hivi: Ruge ndiye aliyekushika mkono na sio Mwambino. As you know, Mwambino anayemaanisha hapa Diamond Platnumz, Mwijaku amekuwa akitumia Mwambino. Umeona, anakwambia Ruge ndiye aliyekushika mkono na sio Mwambino, akaweka koma. Usiwe mchoyo wa shukrani sababu Ruge amekufa. Kumbuka namna Ruge alivyokupambania, tuliweka nguvu zetu kwako, mimi na Mwita. Leo unatusahau kisa Mwambino. Mungu atakulipa. Ni ujumbe ambao umeonekana ukiwa na complain, lakini cha complain imekuwa ni ukitaka kumkumbusha zaidi kwamba Barnaba umetoka wapi, usisahau ulipotoka. Unabidi ukumbuke ulitoka wapi kuhakikisha kwamba pia unazidi kushota baraka hata ulikotoka na unakoelekea itakuwa ni simple kwa wewe kupata ile successful yenyewe katika muziki wako. Sijui ni lipi ambalo walikuwa wamelitarget kulizungumza ndugu yetu Mwambino kwamba design kama amesahau lugha au vitu gani, lakini katika definition ya kibongobongo tukumbuke Barnaba alikuwa yuko very close na Clouds FM au Clouds Media kwa ujumla wake, lakini baadaye tukaja kumuona yuko based kwenye upande wa ndugu yetu Diamond Platnumz. Ule ukaribu ukawa umezidi zaidi na ukapungua upande mzima wa CMG, au naweza kuzungumzia upande wa ndugu zetu wao wa Clouds. Na ukiangalia lebo ya WCB Wasafi na Clouds wamekuwa wakichuana, licha kwamba inasemekana mabosi ni wale wale au wawekezaji ni wale wale, lakini wao kwa wao wamekuwa wakichuana kwa namna moja au nyingine. So kwa upande wa ndugu yetu Mopao na Diamond Platnumz na ndugu yetu Mwijaku kuzungumza haya pengine ambayo tulikuwa hatujafikiria na wengine mpaka sasa hivi hawajapata kuelewa kwa nini azungumze au amzungumze mtu ambaye ashafariki, kwamba design kama Mopao au Barnaba amemsahau Ruge. Je, kivipi kamsahau Ruge? Kwa maswali yanaanzia hapo. Design kama kuna kitu ambacho kinaendelea, kuna sintofahamu ambayo inaendelea kati ya hao wawili ambacho kinagonganisha vichwa vya watu wengi, yani Mwijaku pamoja na Mopao. Basi kuna kitu behind ambacho kinaendelea ambacho hawajataka kutusanulia, kikawa wazi kabisa, kila mtu apata kuelewa. Je, kulikuwa na ugomvi au kuwa kuna bifu imeamka kati ya ndugu yetu Mopao almaarufu Barnaba na Clouds mpaka yeye kuendelea kuwa karibu sana na WCB, au kuna kitu pengine hawakuelewana kati ya Barnaba na Clouds, that's why akaamua base WCB, au kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Barnaba na Mwijaku ambacho Mwijaku anataka atumie kama potential kwake azidi naye kuzungumzia katika upepo wa collab ya ndugu yetu Barnaba dhidi ya ngoma yao Salama Diamond Platnumz. Pengine na yeye anataka apite katika upepo huo kwamba linaloendelea huku na kule, basi na mimi nimo. Kwa ni vitu fulani ambavyo vimeendelea huko vimewashangaza watu wengi sana, na wengi wakichukulia kama ni mambo fulani tu ya kawaida ambayo Mwijaku amekuwa akijisikia kuyazungumza anazungumza. Lakini kufuatia 55% ya vitu ambavyo anazungumzaga Mwijaku vinakuwa ni vina ukweli fulani, licha kwamba kuna vitu vingine anaweza akazungumza baadaye akavikanusha, lakini kwa hili kuna kitu behind ambacho kinaendelea kinawahusu wao wawili au watatu, na soon utakuja kukijua na utakuja kujua hapa Fety Media. Tunakupenda sana mpaka wakati mwingine, bye bye.